Samueli wa pili sura ya 6 mstari wa 13 na wa 14, si ndivyo?
Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua sita, akachinja ng'ombe na kinono. Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani.
This man amelitoa sanduku la Bwana lililokuwa liko kwa Obed Edom, analirudisha kwenye mji wa Daudi. Maandiko yanasema hivi, Daudi wakati analirudisha sanduku la Bwana kwenye mji wake, mji wa Daudi, ilikuwa kila hatua 6 ambazo waliolibeba lile sanduku wanapiga, Daudi anawaambia wasimame. Anachukua mnyama, anamchinja, anamtoa kama sadaka, alafu anacheza kwa nguvu sana. Hatua ngapi? 6. Kwa wakipiga tena hatua nyingine 6, anawaambia simameni, alafu anachinja mnyama mwingine, alafu anacheza kwa nguvu sana. Hiyo safari ilikuwa ndefu kiasi gani? Na alitoa wanyama wengi wa sadaka kiasi gani? Na alicheza kwa nguvu sana mara nyingi kiasi gani? Can you see that? Kwa sababu hiki anachotaka kukifanya saa hii, mara ya kwanza walipojaribu kufanya walishindwa. Mnamkumbuka Uza ama Uzia something, Uza aliyejaribu kulishika sanduku la Bwana alafu akafa. Lilikuwa ni jaribio la mara ya kwanza kulitoa sanduku kule lilikokuwa, walipeleke mahali linapotakiwa kuwa. Majaribio ya mara ya kwanza yalishindikana. So this time Daudi alijua kama nitafanikisha hili jambo, ninauhitaji mkono wa Mungu na rehema zake, na namna ya kuzivuta rehema zake nitahakikisha kwa kila hatua 6 zinazopigwa ninawaambia watu wasimame, tuna shughuli ya kufanya, tutatoa sadaka kwa hizi hatua 6. Bado hatujafika, mind you, ndio kwanza tunaanza, tumepiga tu ni hatua 6 za kwanza, lakini hizi zinatosha kutufanya tuanze kucheza kwa nguvu mbele za Bwana. I don't know if I have witnesses in the house. Wakati mwingine bado hatujapata matokeo tunayoyataka. Wakati mwingine bado hatujafika mahali pa ndoto zetu. Wakati mwingine bado hatujaona yote ambayo tunatamani tuyaone, lakini kwa kila hatua ndogo tunayoipata tunasimama na kucheza kwa nguvu sana, na kupiga kelele sana, na kutoa sadaka sana. Daudi ametuonesha kwa kila hatua shukurani, kwa kila hatua ibada, kwa kila hatua sadaka, kwa kila hatua kelele za shangwe kwa Mungu aliyetutendea. Are you getting it now? Hii ndo sababu bado hatujaanza frame, hatujaanza biashara bado, lakini tumepata frame. Alafu utakuta tunafanya sherehe kwa frame, kama vile tunafanya sherehe ya biashara ambayo imekuwekwa kwa miaka 10. Nimepata tu registration ya chuo, hata bado sijaanza. Njoo uone kelele ninazopiga kwa ajili ya usaili wa kwamba nimepata nafasi chuo. Haleluya, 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 haleluya. Daudi anatuonesha ukitaka safari ambayo haitaishia njiani, ukitaka safari ambayo adui hataingilia kati na kukuvuruga, ukitaka safari ambayo mambo hayatakwamia njiani, kwa kila hatua shukurani, kwa kila hatua sifa, kwa kila hatua sadaka, kwa kila hatua nyimbo, kwa kila hatua kucheza. Maandiko yanasema Daudi akacheza kwa nguvu sana, kwa nguvu zote. Hakujibakiza kwamba yakikamilika ndio nitacheza, yakikamilika ndio nitasifu. No, kwa kila hatua aliyokuwa anapiga anasifu, kwa kila hatua anaimba, kwa kila hatua anatoa sadaka. Nionyeshe mtu ambaye ana maendeleo yasiyokoma, nitakuonesha mtu ambaye ana sifa zisizokoma, ana utoaji usiokoma, ana maisha ya dhabihu isiyokoma. Are you hearing what I'm saying in the house? We learn from David. Tunajifunza kwa Daudi. Watu wa shukurani kwa kila hatua ambayo Mungu anatupa. Alamakatabalagada. Brothers and sisters, niambieni, shetani ataniondoleaje hatua ambayo nilipoipiga nilimshukuru Mungu kwa nguvu zangu zote, nikacheza kwa nguvu zangu zote, nikamtolea Bwana na sadaka? Ataniondoleaje hiyo hatua? Haiwezekani. Do you know why? Kwa sababu kwa ile hatua niliyopiga na kumshukuru Bwana na kumtolea Bwana, ile hatua niliikabidhi mikononi mwa Bwana.
This is the reason tumekuambia kwenye session ya kwanza kwamba mambo yasiache kuushangaza moyo wako, mambo ambayo Mungu anakutendea yauguse moyo wako, usiyachukulie kawaida, usiyachukulie polepole, hata kama bado hayajakamilika, hata kama yapo kwenye hatua za mwanzo, ukutwe unamshukuru Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Ukutwe umeandaa sadaka, ukutwe upo kwenye mfungo wa shukurani, uko tu pale unamwambia Bwana asante, asante Bwana, asante. You know what is happening? You are securing that thing. Najua bado hujatoboa mjini hapa, lakini kwamba umetoka huko kijijini kwenu ulikotoka, wengine hata hamjatoka, mmetoroka. Yaani ndo niko town hivyo, yani sielewi wala nini mwanangu, yani sielewi, yani sielewi yani. Lakini ukinikuta niko church, vibe langu ni kama vile mimi ndo nina maisha kuliko wengine wote. Mwambie rafiki yako kila hatua shukurani.
Kila hatua shukurani.
One more time.
Kila hatua shukurani.
Mwambie tena.
Kila hatua shukurani.
Tena sio za kinyonge.
Tena sio za kinyonge.
Tena sio za kawaida.
Tena sio za kawaida.
Sio za kinyonge.
Sio za kinyonge.
Sio za kawaida.
Sio za kawaida.
Watu wa Mungu, manake tunajitoa miongoni mwa watu ambao wanasubiriki kila kitu kikamilike ndo washuhudie. Alafu wanashangaa kwa nini hakikamiliki. Kama huwezi kuja kanisani, kamata kila mwenye pumzi. Kuna mtu anasema, oh, vingine sio vya kushuhudia, wakijua wataharibu. Are you hearing what you're saying? Unaposhuhudia unakuwa unajigamba au unajivunia Mungu wako. Kama unajigamba wanaweza kuharibu, kwa sababu kuna tofauti ya shuhuda na mauzo. Unataka kuwaoneshea jinsi ambavyo wasikuchukulie poa nini na nini, levels zimeshift. Sawa, uko kwenye hatari. Lakini kama unawaambia watu Mungu amenipa hatua hizi, yani unawaambia watu Mungu amenipa hatua hizi, alafu eti huyo Mungu aamue hataki kuzizingatia hizo, ameenda sijui wapi huko mpaka adui waje waharibu hicho kitu. Is it possible? What do you think of God? Kwamba adui yuko interested na mambo yako na ana nguvu sana kuharibu mambo yako kuliko ambavyo Mungu yuko interested na ana nguvu kuyalinda. No. Tell people, Mungu amenitendea mambo makuu. Hallelujah. Mwenye nguvu amenitendea makuu. Jina lake ni takatifu. Ni takatifu. Mwenye nguvu amenitendea makuu. Mwenye nguvu amenitendea makuu. Watu wa Mungu, ngoja nikuambie, kuna wakati sio Mungu ametenda. Ni bahati tu imetokea. Ni zali tu limetokea. Lakini wewe moyoni mwako umeamua kujiambia, kwenye maisha yangu hakuna bahati, hakuna zali, kuna matendo ya Bwana. Hata ambacho labda sio Mungu amefanya moja kwa moja, mimi nitakirudisha kwake. Nitamwambia Bwana, huyu ni wewe.
Amen.
Niambie mchawi atakayetokea haribu hicho kitu. It is not possible. Unataka kujigarantii uhusika wa Mungu? Thanksgiving. Shukurani za maneno na sadaka, za maneno na sadaka, za sadaka na maneno. Brothers and sisters, this is how men rise in the kingdom. Daudi ametuonesha mfano.